Kesho kati ya Simba na Mtibwa, ama Mtibwa akiwa nyumbani na wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine mchezo huu unauchuja utakuwa ni mchezo wa namna gani, na yupi ambaye unafikiri anaweza akapata matokeo dhidi ya mwenzake?
Ni mechi ya ufunguzi kwa maana ya ni mechi ya kwanza kwa upande wa Simba na ni mechi ya kwanza kwa upande wa Mtibwa. Ndio mechi ambayo inakwenda kuanzisha safari ya kwenda kuwania ubingwa kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Mtibwa wanakwenda kufuta ile hali ambayo imekuwa ikiwapata katika misimu ya karibuni, kujikuta wakienda mpaka hatua za mwisho wakiweza kupambana walau wasiingie kwenye playoff au kwenda kwenye kushuka daraja. Kwa nafikiri msimu huu wanaanzia nyumbani, lakini pia tunafahamu kwamba mechi nyingi za Mtibwa na Simba ambazo zinacheza kule Manungu zinakuwa ni mechi ngumu sana, na hasa kwa upande wa Simba. Lakini msimu huu Simba ni miongoni mwa misimu ambayo wanatamani kuweza kuanza vizuri na tayari wanaanza vizuri kwa kuchukua ngao, na wanatamani kwenda kuonyesha makombe yao yote ambao walikuwa wameacha ambayo Yanga waweza kuyachukua. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu, lakini katika hali ya kawaida ukianza kuangalia ni pepa kwa maana wa ubora wa vikosi, maandalizi na nguvu ya Simba ya kitimu, ni lazima Simba utawaweka katika ni kuwa ni first team, kwa maana ni favorite team, kwa maana wana kikosi kipana, wana watu wana experience, timu ambayo imekuwa ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kabla ya mchezo ni lazima utaipatia nafasi Simba kutokana na takwimu ambazo wanazo na ubora wa benchi na timu yao kwa ujumla. Lakini kwenye mchezo wenyewe ndio tutakwenda kuona, je, ule ubora walionao utakwenda kubakia pale, utakwenda kuongezeka au kwenda kushuka. Kwa hiyo kimsingi ni mechi ngumu huku Mtibwa wakitaka kujipambanua kupata alama katika mechi ya kwanza katika uwanja wao nyumbani.
Bwana Dominic Salamba, kitu gani ambacho Simba kimekuwa kikiwasumbua katika uwanja wa Manungu? Mara kadhaa wanapokuwa katika uwanja ule, kuna wakati wanakuwa katika hali tete kweli kweli. Unafikiri mara hii watakuwa wamepata dawa dhidi ya Mtibwa?
Nafikiri sio tu Simba tu, mara nyingi timu hizi za mikoani zikiwa kwenye viwanja vyake vya nyumbani waga zinakuwa zinanufaika sana. Kwanza zinakuwa zina hali ya tofauti na hali ya kawaida. Ukiwakuta Mtibwa au timu nyingine yoyote ikiwa inacheza na timu hizi kubwa, basi unakuta ile hali inakuwa ni mara mbili ya uwezo wao wa kawaida. Wanajitoa sana wakiamini kwamba hizi ni mechi ambazo zinaangaliwa sana, lakini pia ndio mechi ambazo unaweza kwenda kutangaza soko au biashara yako ikaja kuwa mzuri kuelekea kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo hali inakuwa ni kubwa, lakini pia hata mazingira ya kiwanja, kwa maana ukiangalia pitch wise, ubora wake, hata kama ni ubora hauwezi kufikia ubora kama uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia hata kwa maana ya ukubwa saizi bado inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo uwanja ukiwa ni mdogo ni rahisi kwa timu ambayo inakuwa haina ubora mkubwa kuweza kuwa compact na kuweza kupunguza madhara kwa kuziba mianya na kuwa wagumu kufungika, tofauti na uwanja ukiwa ni mkubwa, timu nyingine ikiamua kucheza open play kama Simba ambayo ina watu ambao wana uwezo mkubwa inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini tu ni ile hali ambayo kama timu nyingine wanakuwa nazo katika viwanja vyao nyumbani ndio ambayo Mtibwa anakuwa nayo na kuweza kuitumia kupata matokeo. Ndio maana mechi nyingi za mikoani kwa timu kubwa zinakuwa ni ngumu ngumu, kwa sababu timu nyingi zinakwenda kucheza zaidi ya uwezo wa kawaida katika mechi nyingine.
Basi ni kushukuru sana Bwana Dominic Salamba.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, ni mchambuzi wa soka akichambua kwa mapana kabisa Bwana Dominic Salamba, nikizungumza naye live kwa njia ya simu kile ambacho anakitizama katika jicho la kiuchambuzi, yale ambayo yamejitokeza na nataraji kujitokeza katika soka kandanda kabumbu, soka kandanda kabumbu.